Wajua skuli wakifundisha masala ya family, wasema a family consists with father and mother, bas haiendi mbele. Familia yako ni baba na mama bas. Yani we mtoto, familia yako ni baba, familia yako ni mama, hakuna mjomba, hakuna mwingine yote. Na mmoja katika rafiki yangu US asema maisha ya kisasa, wale watoto wakienda skuli wakisomeshwa huwa wamefundishwa kabisa, baada ya baba hata skuli asije mtu mwingine, si mjomba wala si ami, ni baba aje au mama aje basi. Katika amekuwa brainwashed, baada ya baba na mama hakuna mwingine. Na hii yaenda kinyume na dini. Ndio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, maanti, wale anti zako ni mama zako, wale maami zako ni baba yako. Family namna inavyokuja na family namna demokrasi inavyovunja, mpaka tupigane katika masala ya hijratul aqarib. Ni masala muhimu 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 sana. Jiangalie tu wewe, jamaa zako wangapi hujaona, anti yako wamjulia hali. Na Mtume asema silu arhamakum walau bisalam, unga uzazi hata kama ni kutoa salamu tu, mtumie message tu, assalamu alaikum, vipi shangazi, hujambo? Basi kwisha. Mtume asema hata salamu pia. Yani Mtume kama alijua mpaka mobile zitakuja, utakuwa huna excuse wewe bwana. Maanake kuna wengine katika kujenga aqarib na wapata thawabu. Wewe kufungua grupu tu ya family ni thawabu, ndio wajenga hijratul, wajenga ile aqarib. Utakuta family wenyewe wamekuwekea kabisa, kuna donation, kukiwa na harusi tutoe pesa, kukiwa na matanga twasaidiana, kuna mtoto mgonjwa katika family twasaidiana. Ikapangwa group kabisa, kila ikifika kuna mgonjwa tuchangeni. Hii ni yule alijenga na alitengeza hii grupu, kwanza iwapata thawabu nyingi sana. Jamaa atakufungulia grupu kwenye ma WhatsApp, wewe mwenyewe utashangaa grupu ni ya nini? Tena utauliza hii grupu ni ya lengo gani? Basi kutuma upuzi tu. Lakini grupu bwana, umetengeza grupu, maami, cousins, sisters, brothers, nyote kwa pamoja mmekana kujuliana hali. Basi at least asubuhi tu andika message, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ujulikane huko. Wewe uko kwenye grupu ya family, kuchangisha huchangishi, kutoa maoni hutoi maoni, salamu hutoi. Wewe uko kwenye laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, laana Allahu qati'ur rahim, Mwenyezi Mungu amemlani yule mwenye kukata uzao. Hutaki kuwajua na kukata uzao umeanza kwenye grupu za WhatsApp pia umeanza. Maadamu hushiriki hata kwa salamu, jamaa mchango, lakini mimi siko fiti, tutakutana michango ya mbeleni. Ujibu jamaa atakutukana, lakini umetunga ule uzao. Salamu si lazima. Basi ustadhi bwana, nikienda watu wetu wa majamaa zetu mahasidi hivi na hivi na hivi. Hasidi hata kwa message ni uhasidi. Mtumie Juma karimu, mtumie good morning, mtumie sabah alkhairi, mtumie good night. Watuma tu kwenye grupu, huna kesi kubwa wewe bwana. Lakini wajulikana washiriki na ndugu zako, watembelee. Leo ndugu yako jamaa yako yuko hospitali, mtembelee. Pale unapokata wewe, Mtume akwambia sallallahu alaihi wasallam, ndio akaribisha laana.